Heart, my mind.
Kuna kitu nataka kukuonyesha. Nini maana ya tai na nini maana ya nyoka? Nyoka anamwakilisha shetani, tai anamwakilisha nabii. Katika ulimwengu wa roho leo kuna vita kubwa sana kati ya watoto wa kinabii wa sauti ya Mungu na ufalme wa shetani. Lakini kitu kilichotokea ndio ninachokwambia. Shetani hana uwezo tena. Sema yeah, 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 yeah. Ngoja nikuoneshe kitu kilichokuwa kinatokea kati ya yule ndege aina ya tai na nyoka. Nyoka akiwa katika mambo ya kawaida, shetani kwa mambo ya kawaida ana nguvu sana. Anaweza kuletea jaribu ambalo ukasahau Mungu kama yupo. Kwa sababu katika mambo ya physical yeye anatisha. Lakini unapoona yule eagle, yule ndege tai anamkamata kutoka ardhini yule nyoka, eh? Kwanza anashuka mpaka kwenye mti, mti mkubwa. Mti unawakilisha mtu mkubwa ambaye ni Nabii Jofrey. Na yule tai inawakilisha lile neno ambalo limeshuka kutoka mbinguni limekuja juu ya nabii, yani Roho wa Bwana yu juu ya nabii kwa sababu ya kumwangamiza shetani. Na shetani hana nguvu leo kwa sababu kuna kitu nitakifanya ambacho kitadhoofisha nguvu zake. Wachawi hawana nguvu leo kwa sababu kuna kitu nitafanya kitakachodhoofisha nguvu za giza.
I receive. I receive.
Sema ye, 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 ye. Sema amen.
Power.
Yule tai akiwa juu ana uwezo wa kuona samaki mkubwa aliko ndani ya bahari. Kwa nini Mungu amfananishe nabii na tai? Kwa sababu nabii ni mwonaji, ana uwezo wa kuona kitu kutoka mbali na ana shabaha ya kile kitu kukipata, na ana uwezo wa kukifanya chochote kinachokuja. Leo natabiri kila mpango mbaya wa shetani mbele yako unaenda kuharibiwa na nguvu ya Mungu.
I receive.
Nani anapokea? Nani anapokea?
I receive. I receive. I receive.
Hallelujah. Hallelujah. Shetani, devil is in trouble. Nani yuko hapa? Nani anapokea saa hii?
See.
Ngoja nikuoneshe kitu kilichotokea. Kwa nini tai ambebe nyoka toka chini ampeleke angani? Angani inawakilisha ile hali ya hewa hapa juu, maanake kuna vitu katika ulimwengu wa roho havionekani, lakini vina uwezo wa kupambana na adui yako na vikadhoofisha nguvu ya adui yako, kwa sababu roho ni kama upepo. Yule nyoka alipokuwa akipelekwa juu, ule upepo wa kule juu ulikuwa unamzidi nguvu yeye. Roho Kama upepo, upepo uvuma usikojua unakotoka wala unakokwenda. Mungu leo atapeleka kimbunga kwenye kambi za maadui zako. Mungu atapeleka dhoruba kwenye kambi ya maadui zako.
Yeah.
Atatoka kwenda kudhoofisha kila nguvu inayoharibu nyota yako, kila nguvu inayoharibu biashara zako, kila nguvu inayotesa maisha yako.
I receive. I receive. I receive. Yeah.
Nani anapokea? Nani anapokea?
I receive.
Punga mkono hewani, sema ye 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 ye. Amen.
Amen.
Maana ya ule upepo ambao nyoka alikuwa anakutana nao sio upepo wa kawaida. Ni upepo uliotokana na maombi ya yule tai, yani nguvu ya ile tai, maombi ya yule nabii. Leo kuna maombi nitakuombea ya kufungua mwezi wa 8 na kwenda miezi iliyobaki na mafanikio.
I receive.
Kila mwezi kuna nguvu itatoka ndani ya maisha yako.
I receive.
Nani yuko tayari sasa?
I receive. I receive.
Leo sifanyi muujiza kesho.
Oh yes.
Leo nafanya muujiza leo.
I receive.
Nikiuambia mguu wako wote unaota. Sifanyi muujiza kesho, nafanya muujiza leo.
Glory. Yeah. Glory, glory. Power.
Nani anapokea? Nani anapokea?
I receive.
Pokea muujiza wako.
I receive.
Pokea ushindi wako.
I receive.
Pokea bahati yako.
I receive. Power. Master.
Lisikilize neno la Bwana. Lisikilize neno la Bwana. Ninachohitaji kwako leo ni kuelewa yuko mtu anayekuombea juu ya tatizo lako. Na tatizo lako baada ya maombi ya huyu mtu atakayeomba litakuwa limekwisha. Kwa sababu huyu anayekuombea alishaona hilo tatizo limeisha. Aombi kama anabahatisha. Anaomba kwa kuwa alishaona umepona. Anaomba kwa sababu alishaona umefanikiwa. Hivi unaelewa anachosema? Kuna kitu kitatokea kikubwa sana leo. Kitu ambacho maadui zako wataishiwa nguvu mwilini mwao. Barikiwa. Sema amen. Sema amen. Ngoja nikueleze jambo kubwa. Kuna siri ninayo, ndio nakupa uwe nayo. Unapotaka nyumba, uione nyumba utakayojenga kabla hujajenga. Unapotaka fedha, uzione fedha utakazozipata kabla hujazipata. Mungu hawezi kukupa usichokiona, hata kama unaomba. Ndio maana Yakobo anasema mnaomba lakini hampokei, kwa sababu hamuombi vile inavyompendeza Bwana. Si unaelewa ninachosema? Kumbe kuna maombi ambayo tukiomba yanajibiwa papo kwa papo.
Sema amen. Nataka nikufundishe. Angalia huyu, angalia, angalia, angalia. Ufalme ulioko ndani yako umeanguka chini, umeshinda. Nenda kafanikiwe.
Oh yes.
Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Nataka nikufundishe kinachonifanya mimi nifanikiwe, kinachonifanya mimi niendelee mbele, kinachonifanya kila ninachosema kitokee. Kabla ya kusema ninaona nilichokisema, ndio nasema kitatokea. Nasema kuanzia leo utafanikiwa.
I receive.
Nimeona unafanikiwa.
I receive.
Nimeona unafanikiwa.
I receive.
Nimeona unafanikiwa.
I receive.
Nimeona unafanikiwa.
I receive.
Maombi yangu hayatakuwa ya bahati nasibu. Maombi yangu yatakuwa na shabaha. Kila nitakayemwombea leo, kile nitakachomwombea kitathibitika, kitatokea, kitatokea, kitatokea. Sema aha.
Aha.
Sema aha.
Aha. Power.
Mwambie mwenzako ona kabla hujaomba au kabla hujaombewa. Kwa mfano, ninasema watu wote wanataka kuombewa njooni mbele. Kabla sijakuombea lazima uone yule mtu wa Mungu akiweka tu mkono juu yangu, lile tatizo limekwisha. Kabla wewe hujamwambia, una sense, unavuta picha, unaiona picha ya kupona au picha ya kufanikiwa kabla haujafanikiwa. Alafu nikiweka mkono, kile ulichokiona kitatoka ndani yangu kuja ndani yako. Mwanamke hakupona ugonjwa wake wa kutoka kwa damu kwa maombi aliombewa na Yesu, ila alipona kwa sababu aliona amepona. Kabla ya kupona aliamini nimepona, akasema nikigusa pindo lake nimepona. Akaenda akiwa ameona amegusa amepona, akiwa anaenda kugusa akapona. Aya, uone unaenda kuwa bilionea kuanzia leo.
I receive.
Uone unaenda kufanikiwa kuanzia leo.
I receive.
Nahisi unaanza kunielewa vizuri. Sema aha. Sema aha. Sema aha. Can I prophesy?
Prophesy.
Wewe ni bilionea.
I receive.
Wewe ni tajiri kweli kweli.
I receive.
Wewe ni tajiri kweli kweli.
I receive.
Sema aha. Hebu sema kaza. Sema kaza. Kaza ni prophetic eyes. Ni macho ya kinabii. Ni macho ya kinabii. Unaona kabla hujaomba. Hata kama wewe sio nabii, lakini una uwezo wa kuona unachokiomba. Unaweza ukaziona baraka zako kabla hujazifikia. Kabla ya Musa kwenda Kanaani, ilikuja picha inaitwa Kaza kwenye mlima, ikamwonyesha Kanaani kule anakokwenda. Kabla hajaenda akawa ameona Kanaani ilivyo, akashuka kwenda Kanaani. Manake akaanza kufuatilia alichokiona katika maombi, huko anakwenda Kanaani. Huwezi kupata kitu chochote kutoka kwa Mungu bila Mungu kukufunulia, kukuonyesha. Leo Mungu atakuonyesha hazina zilizofichwa mahali pa siri.
I receive.
Mungu atakuonyesha fedha uliyoitafuta kwa miaka mingi.
I receive.
Lazima Uone kwamba niko hapo kwa nabii. Nimeona kwamba nikikanyaga hapa nimepona, nikifika hapa nimefanikiwa. Kabla ya nabii kuniwekea mkono nitakuwa nimefanikiwa. Sema yeah, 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 yeah. Sema kaza. Prophetic eyes. Ni macho ya eagle, macho ya tai. Umeelewa? Tai ana uwezo wa kuona kuliko darubini. Unatakiwa umuone mume wako atakaye kuoa, sio ajitokeze nikuoe. Umuone kabla hajakuoa, hajakwambia atakuoa. Watu wengi wanaona nje, hawaoni ndani. Sema kaza. Unaliona gari utakalomiliki kabla hujalimiliki. Lazima uingie rohoni, mtu wa Mungu. Tatizo ya kanisa la mwisho liko mwilini. Unakuta watu leo wamekuja na picha za ndugu zao ili ziombewe, lakini spiritual man, katika ulimwengu wa roho una uwezo wa kuwa una picha hapa, lakini ile picha ya yule ndugu yako ikawa ndani yako na ukawa unamvuta, unamuona kama alivyo. Wakati yule akida anakwenda kwa Yesu, akwenda na picha, alisema ukitamka neno, na alikuwa tayari ameshaiona picha ya kwamba Yesu akisema neno moja tu kule nyumbani kuna kitu kitatokea. Nataka uwe na uwezo mkubwa sana wa kuyaona mambo yaliyojificha. Lazima ufanikiwe. Wachawi wataficha baraka hii, utafumbua baraka ile. Sema aha. Eyes. Macho ya kinabii. Macho ya kinabii. Kumbe kuna macho ya kinabii na macho sio ya nabii. Kuna macho ya tai na macho ya kuku, lakini wote ni ndege. Sema wote ni ndege, lakini wanaona tofauti. Amen. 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 Sema I see. Yes. Angalia, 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 angalia. Angalia. Angalia mwingine huyo. Angalia. Mike iko wapi? Mike iko wapi? Mike iko wapi? Sema fire! Sema kaza. Kitu kilichofanya lile pepo lipige kelele ni ile nguvu ya yale maji ya kinabii. Yamemwona, yamechunguza. Yale mapepo yasingetoka kwa njia ya kuweka mikono, yametoka kwa njia ya anointing water, maji ya upako. Ina maana Mungu alipokuwa ananiambia sasa hivi lete maji niwamwagie watu wamelala,